Kwa hiyo 5SELEKT kwa kweli mnafanya kazi nzuri, na Watanzania macho yao mengi yapo kwenu, mkachape kazi. Naomba mkaangalie 5SELEKT, tusiwe wepesi wa kulaumu tu. Kwa hiyo niwashukuru na niseme asanteni sana.
Anapa ne isin so adasa. Nyame na dumi gudu a akwaba. Anapa ne isin so adasa. Nyame na dumi gudu a akwaba. Nyame na dumi gudu a.
Olale, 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 ashiwe, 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 olale, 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 ashiwe, ashiwe. Obeti boom, bat, bat, kedeke.
Anapa ne isin so adasa. Nyame na dumi gudu a akwaba. Anapa ne isin so adasa. Nyame na dumi gudu a akwaba. Nyame na dumi gudu a.
Akwaba, Akwaba. Oh sister, I know be your brider, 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 brider. Give me one chance, make I be your fighter, fighter, provider. Go to for my man, make I be your pastor, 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 pastor. Me need you team, make I be your sponsor, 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 sponsor.
Nyame na dumi gudu a akwaba. Nyame na dumi gudu a.
Oh. Subiri kwanza. Wait.
Hey.
Subiri kwanza.
Hey.
Kabla hujapiga story na wageni hemu. Oh, Jacob. Mpe kitu tuone mambo. Nasikia naona yaweza. Pale ambapo human hair.
Ah, tunaifixi.
Ngoja relax.
We fix. Really? Yeah.
Pele limepata mkunaji.
How do you even dance?
Pele limepata.
How do you even dance to that song though?
Unataka kunishirikisha?
Mwenzako mapenzi amenizidia, kinywa cha nitakufa nitaning'inia, kwa yako mapenzi na kunywa bia mimi nilewe.
Whoa!
Hey.
All right, all right, all right, all right, all right. Yo, guess what?
What do you think?
It's 5SELEKT. You're good though. Hella five.
I'm good. Yes.
It's 5SELEKT on air right now. Design come out, we're killing time like nobody's business. Now today, ilikuwa ni different start out, au sio?
Booyah. Ilikuwa ni siku ambayo basically mikataba ya watu wengi sana ilikuwa katika hati hati. But thanks God we did it.
Sorry.
And we're always gonna do it.
Yo, shout out to everybody ambaye ametune in right now pia na yuko tayari kutuma comments zake kupitia Facebook page yetu ambayo ni www.facebook.com/atv.tv. Wakometisha. Tutakuwa na dancers leo, tutapiga story kujua wanatengenezaje mishemishe zao na mpunga vipi na swala la dance jumla kiujumla. Je, lina mpunga au la? Anyway, tutapiga hizo story zote.
Yeah.
But right now, we have to open up the show. I go by the name T Wild 360, the best presenter in town, Mr. Untouchable. You can call me the groundbreaker, your best friend kabisa.
Vanilla Damo V Drama V Swag Vanilla mwenye drama zake, call me she me baby. This is how we do it.
No.
Thursday.
Let's open up the show.
Yeah, we're back in the building, ladies and gentlemen. Design kama na beat kupe habari kuhusiana na kile ambacho kitakuwepo leo before we do another freestyle, huh?
Kuna zile nyimbo ambazo unakuwa unazisikiliza then you dance to it, lakini kiukweli ni kwamba hauipendi hiyo nyimbo. Hivi ni nyimbo gani hiyo kwa upande wako ambao unasikilizaga, you like the beats nini, lakini kiukweli hupendi hiyo nyimbo? Yani inatokea tu kwamba una dance to that song. Dondosha comment yako ya hiyo nyimbo on our www.facebook/eatv.tv ukituambia ni nyimbo gani hiyo and stuff like that na mwanamuziki gani ameimba. Then baadaye, because it's a dancing day, tutakwambia styles za kudance ambazo zina trend sana duniani kote. In case you didn't know, then you're about to know. Na kama ni mtu ambaye unapenda kudance, then this is the best show for you.
Oh, technically it's a Thursday dancing show.
It is a Thursday dancing show. From sing along to dance along, you know?
I know, right?
Tomato, tomato, you know?
I know, right? Okay, poa, tuanze na introduction kwanza kabisa. Unajiintroduce bro, alafu tunakudondoshea dude, you show us what you get.
Yeah.
Eh.
Kwa jina naitwa Wakati, ni dansa kutokea hapa hapa nchini Tanzania.
True that, true that.
Tisha.
Jacob, give a brother something to dance to or freestyle up.
Sasa dancer opposite.
Individual inaitwa eh?
101.
Single one.
Yeah.
Ẹ bá mi wá ọmọge. Ẹ bá mi wá ọmọge. Bá mi wá ọmọge. Àbúrò James Bond. Don't give me step over. I'm not a footballer. They call me T'Challa. Ah, èmi Black Panther. Mo gbé sórí bí dada. Like a Rasta man. Kò ṣe fi sára kú. It's not a cancer. Open and close. Open and close. No dey postpone. No dey postpone. Baby, open and
Hey, bro, great stuff, great stuff.
Right here, right here, right here. To the lady, which I'm sure tungetokea tuanze na wewe, lakini again, it's about dancing.
Yeah, it's about dancing.
So, fanya kujiintroduce kwanza, ujue jina lako na nini.
Kwa jina naitwa Lilian Mnyanga, ni dancer kutoka hapa hapa Tanzania.
Yeah, okay, poa. Na pale?
Wait, hapo hapo. You, my brother.
Bwana anaitwa Official Nascoba, ni dancer kutoka hapa hapa Tanzania.
All right, true that. Got ladies wait kwanza.
Yeah, tuende kwa mshikaji kwanza.
Twenzetu mangu. Yeah.
Ṣé mo jọ mága? Ṣé mo jọ mága? Do I look like fool? Ṣé I look like fool? Ó ní kí n wá Monday, ó ní kí n wá Tuesday, èní tí di Wednesday. Open and close, open and close, open and close. No dey postpone, no dey postpone, baby, open and close, open and close. No dey postpone, no dey postpone. Open and close, open and close. No dey postpone, no dey postpone, baby, open and close, open and close.
Crazy stuff, crazy stuff is happening. Tunaenda kwenye short break one moment. Alafu tukirudi studio ni muda wa kupiga story nyingi zaidi and find out how these people do it.
Yeah.
To everybody pia ambaye anatuma comment zake kupitia Facebook page yetu ambayo ni www.facebook.com/atv.tv. Huyu ni mtu mwingine pia ambaye anabidi ashine kwa siku ya leo, yani atokeleze kupitia TV. You know what I mean? Yes. Anakwenda kwa jina simple, very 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 easy. Na inaweza kawa ni ndugu yako, rafiki yako au mtu wa karibu, maybe you didn't know. Anaonekana kwenye picha siku kwa siku ya leo. Unachotaka kufanya ni kutuma comments nyingi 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 sana. Anaitwa Francois Freddy, big up sana kwake. Amezaliwa February 17, anatokea pande za Dodoma. Timu anayokubali ni Simba, alafu anampenda sana Tiwa Savage kwenye music, Rambo kwenye movies, alafu pia anaipenda sana Planet Bongo kama TV show.
Yep. That's how we do it. Leo tumeamua kutwist, tunasemaga switch lane. Tume switch lane.
Switch lane.
Leo tumeamua kufanya masuala ya dancing. Do you love to dance?
Yeah. I used to be a dancer back then.
What happened?
I switched.
Ka switch lane. Uka switch lane kwenye nini sasa?
Switch lane. Nika switch lane.
Lakini dancing I think yani
I think dancing ipo too. You can do it anytime, any place, anywhere.
ipo.
Not in the bathroom though, you might sleep.
True. It's not, it's very dangerous.
Kaanguka.
Unawezaje kujua kama huyu ni professional dancer na sio dancer ambaye anajua kudance? Maana ukiingia labda club ama kwenye parties unaweza kukuta moves zote.
Yaani tunamdescribe mtu vipi huyu ni professional dancer?
Kuna hizo moves tunachezaga si wenyewe club tunajua, lakini unajua kama huyu ndo professional sio professional.
Unapitia kujua kutokana na anavyocheza. Professional dancer utamjua kwa sababu beat itapigwa pale pale, hajapanga yeye, lakini utakuta anaenda nayo vizuri japokuwa hajaipanga yeye.
Ya vitu tu vinatoka tu mwilini automatic kwa sababu ya.
Ana freestyle. Sema freestyle ndo raha, yani unaelewa ukipangilia sana nini? Au mimi napenda hiyo freestyle.
Inawezekana.
Freestyle unaenda nisikia?
Wewe sasa wewe. Hujatwerk tu mpaka mwisho.
Yaani ninge alafu unajua ile ukishangilia ile ndio inakupa kichwa, ndio unaanza ku freestyle.
Chukua mimi nataka nipige story pia na wewe nijue. Umeanza kudance ukiwa na umri gani?
Mimi nimeanza kudance nikiwa shule.
Shule. Hujawahi kupata zile matatizo zile, wewe usidance bwana msichana, unajua msichana kudance nini?
Nilikuwa nimepata matatizo sana hasa katika familia, wanaona kwamba ni kitu just sio kitu kizuri. Kama ukitokea labda mazoezi, wanakuambia muda wa kusoma, acha sio kitu fulani, nenda kwanza kasome utafanya. Ushaona? Sasa ukija ukifeli alafu huku una concentrate na dance inakuwa sio kitu kizuri, wenzako wote wamesoma, wewe ndio uende kucheza, no.
Tunaonaga wasichana wengi wakiwa kwenye makundi ya kudance huwa wanabadilika pia, kwa sababu unajua wanashinda na boys kila siku, boys boys, ile mazoezi boys, nini boys, pia wanabadilika muonekano, utakuta wana rasta, mara wanacheza pia style za kiume, yani wanaachana na zile style za kike, sasa wana convert. Vipi kuhusiana na hilo swala?
Kwa mimi kwanza niongee rasta. Mimi tangu mtoto nilikuwa napenda kuwa na dread.
Ola.
Lakini katika swala la kwenye makundi inategemea na mtu mwenyewe anavyojiweka. Mwingine labda anaweza akawa katika upande wa wanaume kwa sababu mwenyewe hataki wanawake wengi mambo umbea umbea nini nini. Yaani hatuko sana serious katika kazi. Lakini ukiwa kwa wanaume kidogo wako serious, muda ule umbea hamna, ni kazi tu, mazoezi ni mazoezi.
Ndio maana mnabadilika hadi unacheza style za kiume, yani inakuwa
Ni mtu tu, lakini sio kwa wote. Mbona mimi naweza kufanya cha wanaume cha wote, na mimi mwenyewe naweza nikafanya hivi.
hai.
Tuongee ukweli. Tukiangalia zile video za nje watu wanavyodansigi zile, unakuta kuna mtu anaweza kadance mpaka wewe mwenyewe uka tell a story from the way anavyo dance. Unaelewa? Kuna video moja nishaonaga mtu kama vile alikuwa akaenda sijui vitani akafa, kumbe alimwacha mke wake ana mjamzito. Hiyo kwenye dance, yani dance hiyo inaweza ka tell a story. Lakini kwetu dance yetu tunaona kama vile tuko gym. Yaani lazima uruke, lazima ukanyage hiyo floor ta ta ta. Kwa nini inakuwaga hivyo? Kwa nini hatuwezi kuwa romantic kidogo kwenye cheza zetu?
Inategemea na unajua madansa wengi washazoea kwamba akisikia beat labda like Snoop Dogg atajua ni hip hop, lazima aanze b-boy, b-boy. Wakati hiyo hiyo beat unaweza ukaichezea kwenye labda contemporary, labda kwenye afro, hiyo hiyo beat inawezekana ikachezeka vyovyote. Ukiwa kama dancer, ukiwa kama professional, lazima uweze kufanya kitu kama hicho kwa ajili unakuwa umejifunza vitu vingi. Umekuwa umejifunza vitu vingi, pia umekuwa umeelewa vitu vingi kupitia hiyo dance. Afu yani hiyo unayosema wewe kwamba ukisikia tu lazima una nini, hapana, huyo sio professional.
Ushawahi kusikiliza mziki wa taratibu ukapata jinsi ya kuicheza?
Yeah.
Nyimbo gani?
Labda kama ya hizi za Celine unapita. Yeah.
No! Nyimbo gani ya Celine?
Celine Dion labda Power of Love.
I think you can do contemporary
Power of Love.
Yeah.
No, najua wengi waga yani ukisikiliza hizo ni fresh yani labda.
kwenye Power of Love.
Yaani unacheza mwenyewe, unacheza na mtu.
Either unacheza mwenyewe na unaweza kucheza, vyote vinawezekana.
That's good. I like that. Yeah. Na mazoezi ni siku ngapi unafanya?
Kama
Mimi mazoezi tunafanya pale katika kundi, maana niko katika crew, tunafanya si Jumatatu mpaka Ijumaa.
Okay.
Jumatatu mpaka Ijumaa.
hizi crew mpaka sasa hivi kibongo bongo tumekuwa hatuna ile impact ya kujua step up na vitu kama hivyo, kwamba dance crew inakuwa ni kubwa na nini, hatuna mpaka itokee mashindano Dance Mia na vitu hivyo, ndio unapata kujua kumbe kuna crew fulani, crew fulani. Kwa nini inakuwa on the low sana?
Kwa upande wa crew za Tanzania au Dar es Salaam inakuwa nani, hatupewi sana nafasi. Hatupewi nafasi. Baadhi tu ya watu kama kwenye promotion hivi au tuseme kwenye clubs wanatoa zile kama labda nyimbo imetoka hit wanaifanyia kama challenge hivi. Ndio inakuwa hivyo, kundi linakuwa kubwa, lakini hatupewi sana nafasi.
Tumeona comedians hawa wadogo wakitumia social media kuweza kupata platform na pamoja na deals zingine kubwa kubwa tu. Kwa nini dancers isiwe hivyo kwamba tutumie hizi hizi social media, Instagram, Facebook, YouTube ili kuweza kupata platform, au hatuna voice huko?
Kikubwa mimi nachohisi kubwa ambacho kinatufelisha ni madansa wenyewe bado hawajaamua kufanya kitu ambacho wao kikawafikisha juu zaidi, isipokuwa tu anataka akacheze akapate hela basi, lakini hajakaa kwamba kitu hiki hadi nikivumilia kitu hiki baada ya miezi kadhaa Naweza nikawa na pesa nyingi au ikanifikisha mbali zaidi kuliko kufikiria tu nitapigwa simu lini nikafanye show then basi.
Yes, kwa sababu tumeona mfano wa the twins wale ambao walipost video yao YouTube, then hivi ni Jennifer, ni Beyonce, right?
Beyonce.
Yes, Beyonce akawaita, akaenda akawaweka kwenye video yake na walikuwa hawamjui Beyonce hata kidogo. Ile tu hatua ya kwanza na hatua nzima.
Na tour nzima.
Tuwazungumzie wanaitwa nini wa Uganda hawa?
Les Twins au nani?
No, wa Uganda nani? Hawa nini kids?
Wale kids wale.
Ghetto Kids.
Wale, yes, wamefanya video French Montana kwa sababu Ghetto Kids, right?
Wale wa French Montana. Ghetto Kids, yeah.
Yes, kwa sababu tu ya kushoot video ikiwa na dance mtaani na kuzisambaza YouTube na kwenye magroup ya WhatsApp tofauti tofauti, ambayo imewapelekea mpaka sasa hivi kwenda Hollywood na kufanya movies na vitu vingine tofauti hivyo.
Na kulipiwa ada.
Na kujengewa nyumba.
Hey, muhimu sana.
Nakumbuka French Montana pia alifanya nao video akawajengea hadi nyumba kabisa, kila kitu hivyo.
Yeah.
So inaweza ikawa pia ni opportunity kwamba dancers wa Tanzania wameamua tu tufanye mazoezi, tukutane, tusubiri dance.
Inafanya, yani sisi tunafanya. Tanzania sio kwamba dance ambao hakuna wanaofanya, kwamba wanaofanya vitu vyao kuweka katika social media yani vyote vinafanyika, ila support.
Fanyika.
Either nafanya labda umezungumzia kitu kizuri hapo, labda wale Beyonce au French Montana alivyoona wale watoto. Mimi naweza nikafanya labda ngoma ya ni msanii wa Bongo, naweza nikafanya ngoma labda kwa idea yoyote na kwa creative yangu yote niliyomaliza, au sio? Naweza nikafanya hivyo, then yule mtu yani anaona kama sijui atakupeleka sehemu fulani. Hiyo pia inawezekana, yani wapo tunaofanya, yani wapo wengi sana.
Basi tuachane na hawa bongo, tudili na kina French Montana nini.
Ya, na wanafanya, yani kwamba tunaweza tukafanya pia hata za hapa hapa Afrika, labda kama unaweza kufanya like Yemi Alade anaweza ka respond.
Yeah. Sorry, mimi naomba niulize swali. Monday to Friday, Monday to Friday, kila siku mnakutana mnafanya mazoezi, mnafanya mazoezi. Mnafanya mazoezi mmeachieve nini? Mbona mazoezi mengi alafu unakuta labda kuna show mnakuwa mmeshaipata labda baada ya wiki mbili kuna show, ndio maana tunafanya mazoezi, au mnafanya tu mazoezi, mnafanya mazoezi, mnafanya mazoezi.
No. Haufanyi tu mazoezi, ufanye tu mazoezi kwa inawezekana ni wewe una kitu gani mbele.
Alright. True that. They're looking at mchongo right now. What do you say?
So kuna yes, mchongo mchongo. Yeah.
They call me Toto, Bade, yeah. Dingula, nyonga msokoto. Mana mimi nimekuja na baba. Mashallah, lete watoto.
What style was that, right? Yeah, mniambie.
Nimeona kachumbari nyingi sana lakini
Mimi nimeona style kama tatu.
kama nne, nimeona ile nyingine ile hivi sijui jina.
Nimeona kuna dagi, nimeielewa. Na shaku ile inaitwa gwara gwara, yes, the gwara gwara.
Gwara gwara.
So tell me about it.
Katika movies ambazo nimefanya hapa nimechanganya kama tatu. Kuna gwalagwala ya kwanza, ya pili inaitwa old. Old ina maana kama style ya zamani ambayo mimi niliwahi kuikutaga Nairobi. Nikaifundishwa kidogo ambayo nimemaliza nayo ile, ambazo yani ubunifu tu hapa hazina jina wala nini.
Sure that. Hii old hii ni hata mimi nimekutana nayo Nairobi.
I like
I think they all do that dance.
the oldie.
Yeah. Ukienda Nairobi kwenye concert, wanaweza wakasema wanacheza off beat.
Ndo nafanya hivyo.
You might get lost.
So they all go down hivyo wanafanya hivyo kama hiyo.
Allah, you should go.
It looks kama yani kama ya Kiarusha fulani lakini it's not.
You should go. Bro, you are turn, my brother. Yeah.
Eh.
Sema inawezekana pia choice of song. Oya.
Aya, hii hapo sasa.
It's the kids, baby.
Toto body body, chuchu ante, mbele fodi, nyuma konte, afodi fodi, mapenzi sinema, yeah. Mapenzi sinema. Kisu kilikuwa butu nikakinoa makali, nikakinoa makali. Msisubutu kumpendea machali, kumpendea machali. Mamilo, mamilo, nikikumisi na pweta pweta. Mamilo, mamilo, basi leo usichane mkeka. Jamani mwenzenu nakoma kisa
Boom. Great stuff, great stuff.
Yeah, that's a good one. Yeah.
Umefanya dance gani hapo?
Kwa nimefanya dance kama tatu hivi. Nimeanza na kwetu, Kiduku, hii ni Tanzania.
Yeah.
Nikaja nikapiga gobo, gobo style ni
The Kiduku.
Ndio kiduku ndo ya kwetu hiyo.
Yeah, I like the Kiduku, yes.
ya kwetu.
Yeah.
Nikaja nikapiga gobo style ni Waganda. Hivi.
Ah, yeah, the Gobo stuff. I've seen that pia kwenye, you see.
Afu nikapiga shaku. Yeah.
So, sisi Bongo tuna kiduku tu.
Hapana, tuna kiduku, tuna ngoja kwanza, kuna singeli, the singeli dance.
Unataka kutudanganya.
Singeli dance.
Singeli ndio imezaliwa kwenye kiduku.
Ni kiduku.
Kiduku.
Yeah.
Singeli is kiduku.
Okay, first of all, I am not Mswahili, so mimi hiyo sijui sana.
Yes. Kwa Bongo tuna dance nini na nini?
Tuna kingalelo, hiyo imetoka
Kingalelo.
Ngalelo ya
Ngalelo.
Tanzania, kingalelo ni cha Kiarusha.
Chuga. Yeah.
Is that a dance?
Sangoro.
Yes. It's a dance tradition and a culture.
Hata kwa ngwaru inaweza ni dance ile kwa ngwaru. Ah, ile ni nyimbo ile.
Kwangwaru ni nyimbo.
Ile ni nyimbo.
Na shikorobo.
Sidhani kama kuna dance. Hiyo itakuwa ni nyimbo, sio?
Shikorobo pia sio. Ni nyimbo.
Shikorobo sio?
Hiyo nyimbo.
Yeah, hiyo ni nyimbo.
Sio, ni nyimbo.
Lakini it's a shikorobo dance.
Hii ni naniliu, ni shoki.
I don't know.
Shoki.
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 Kati ya shoki na shikorobo
Yeah, sio.
Ile ni shoki
So,
alitoka yupi wa kwanza?
ile.
yani ni ile ile. Shoki imezaa
Ah, ilianza shoki ndio
Shoki hapo ndio
chikorobo.
shikorobo ndio ikaja.
Shikorobo.
Kwa hiyo shikorobo ni edited version of
Yaani shikorobo is another name of shoki in Tanzania.
kwa hiyo ai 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 ai.
But it's not even actually a song.
Tuna twist pia.
Ah, we, hiyo ni dunia nzima.
Kama wana oldies,
Sisi ni wa Kenya.
Twist people, I think it's all over the world, I mean all over Africa.
hakuna bana, twist ni ya kwetu.
Back in the days, all Africans did twist.
Nani anakuwa anacheza? I think it's Tanzania ndio kunacheza twist bana.
Ah, wapi we?
Kama Kenya kwa anacheza twist. Lakini Kenya yes, Kenya anacheza. Yeah, I think so. Wewe ni dance eh?
Wewe unajua dance? Wewe unajua dance gani wewe?
Twerk. Eh, man, I can twerk.
Yesu wangu. You are oh.
Kama mmeangaliaga my videos on Instagram, y'all gonna know, man.
Oh, hey, kids, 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 don't go watch that.
What do you mean? It's Vanilla Gama.
Let's go for a short break. We'll be back. No, no, no.
Follow me and watch.
Kids, don't watch that. Ladies and gentlemen, boys and girls, we're killing time like nobody's business. Tumezoea kuona Nigeria wanakuwa wanatengeneza dance mpya kila siku, halafu ndo hizo hizo sisi tunatembea nazo, you know?
Tunaziedit kidogo.
Yani unajua zile akitoa mpya, yani nimeona pia kwa yes, wakitoa we do that.
Mule mule. Na South Africa za kushuka chini ti ti ti. Wabongo sasa hivi tunashuka chini.
Kwa nini sisi dancers wetu wa Tanzania tunakwama wapi kutengeneza dance za kwetu?
Hatupewi nafasi. Unakuta mtu unaweza ukapata labda msanii anakuletea bwana na project yake, anakuja bwana, mimi na nyimbo. Ila nyimbo sitaki yani ishindikane step, sijui shaku shaku sitaki ikosekane. Umeona bwana, unaweza ukafanya choreography yako ya kitu cha tofauti, mradi labda ukipeleke kitu chako. Akaona kwamba kitu ambacho kimetrend mimi ndo nataka.
Akifai. Kwa nini hujaweka shakushaku pale?
Kwa ajili gani hujaweka sijui naniliwe?
Kwa nini hujatingisika kama nani pale?
But unaelewa mziki kama mziki sio the only way unaweza kudance. Unaweza kutengeneza hata sound effects, unaweza kutengeneza instrumental ukacheza juu yake. Unajua sio lazima utegemee wanamuziki, unaelewa? Wewe mwenyewe kama ushatengeneza dance moves zako inaitwaje?
Yeah. Dance move zangu yani kwamba za nilizozi.
Za kwako yani kama ndo unasema mimi ndo nimetengeneza shaku shaku. Yaani ndio hivyo mimi wewe yako hakuna
No, no.
Kama unajua sasa hivi mtu ukifanya tu hivi unaonekana una nanili unatetema, unajua eh?
yes.
Yaani ukifanya hivi, lakini kuna ile dance ya mwanzo ile ya you know, ile ya nani?
Hata hapa hivi. Ile
Shake body.
Yeah, uma shake body unajua ile, lakini wamechukua wameitwist sasa hivi hata ukifanya kidogo kashoot video, alikuwa anacheza tetema yule.
shake body yes.
Really?
Kila mtu na
Yani we don't have kitu cha kwetu, you know, we don't have kile kitu ambacho mtu anaweza akasema kweli amefanya.
I think tunavyo lakini havijafika mbali. Unaelewa?
Wewe ndio utakuwa na dance yako mpya.
Mimi sina, ila kama nimetoa mifano ya vitu ambavyo tunavyo.
Unaona twerk?
Unaelewa? Kama Kingalelo huwezi kukuta sehemu yoyote ile. Naomba nikueleze. Huwezi kukuta nchi yoyote.
Sema Kingalelo.
Huwezi kukuta wa Nigeria wanashuka chini Kingalelo.
Unajua Kingalelo kuicheza kwenye ngoma ya Kinigeria inawezekana?
Hapana. Kipatikana Bukombole.
Oh, emwa ngoma moja hapa ya Kinigeria hapo. Tuone kama Kingalelo inaweza kaingia humo. Yaani tunajaribu kuangalia.
Kingalelo.
Unajua haya yanaingia kokote haya, unajua
No, no.
Amna Ngalelo inacheza sehemu yoyote.
Hata kanisani unaweza kutoka unapiga mapambio umeenda tu kanisani.
Amna. Yaani Ngalelo. Piga hata ile ya Whozu.
Ah. Hii hapa. Unaona hiyo? Haya unayaenda yani yote si ya kwao.
It's okay that, like the way kama huwezi kucheza singeli kwenye kila nyimbo. Yaani kuna nyimbo fulani na dance yake.
Sasa hii gari tuone gari
Ngalelo, Ngalelo
But
lombo.
sio hivi tulivyozoea.
yaani haya, wewe cheza hiyo.
Ah ah. Hiyo nyingine gari gani hiyo?
Hiyo Ngalelo hiyo.
Hiyo umeiweka, unaona hiyo uliiweka?
Ngalelo zote hizo.
Ameweka nini? Amna Ngalelo iko hivyo.
Yaani ile ya kubinuka hivi.
Ngalelo.
Hawezi, hapana. Yaani iko na
Mbwembwe.
Ngalelo sio.
identical. Yaani haiwezi kuna nini, haiwezi kubadilika. Ushapata ajali wakati unafanya mazoezi?
Ah, sana.
Oh, ulivunjika nini?
Amna, niliteuka tu mguu hivi, nilijiona mwenyewe naweza, nikataka kuruka, nimeruka, alafu kupiga misamba ile kuruka, Najua naweza.
Unajua kupiga msamba? Upi, ule wa hivi ama ule wa hivi? Maana kuna hii ya
Yote.
Yote anapiga.
hivi.
Yote.
Hii ya hivi rahisi mwenye napiga wa hapa mbele.
Huu wa kike, huu wa kiume.
Kuna misamba ya kike na ya kiume.
You didn't know.
Kuna mingine sasa anaweza akafanya, mingine afanye.
Mi natamani kujua, unajua tumeshaona okay, tukiangalia hata hizi movies za kudance na nini, unakuta wale watu wanaishi kama familia, yani inafika point wanatoka batani wote wanaenda club, Unakuta wanacheza wote kama crew, wanarudi majumbani hivyo. Na nyie pia maisha yenu ndo haya hayo mkiwa kwenye crew, au ndo tukishamaliza mazoezi yani kila mtu
Sepa.
kio?
Ndo hayo hayo maisha, ndo hayo hayo. Tupo home, tupo pia mazoezini, tupo pamoja pia hadi kwenye kazi pia tupo pamoja. Kwa hiyo yani maisha ni hayo hayo. Zamani ndo kulikuwa kuna ule ubinafsi yani group hili kutana na group hili mabifu manini. Sasa hivi yani kama watu utandawazi umetanuka, kwa hiyo hawana mambo yale tena. Kwa hiyo yani mimi naweza nikakutana no kwenye bato sawa, lakini sio maugomvi.
Mimi nahisi hayo ndo wenyewe hayo. Tukikutana club hivi tunaacha kaduara kidogo pale.
Zamani maugomvi kabisa, mtu anapasuka kweli, machupa sijui manini, mtu anapasuka yani yani bato yani kweli bato ikitoka hapo bato hadi mtaani unakuta mtu usipite bwana yule bwana usipite mtaa huu zamani.
Basi kumbe za kizamani.
Lakini sasa hivi haipo hivyo. Sasa hivi yani kwa dansa yote ambayo ameanza sasa hivi yani hajakuta mambo hayo. Kwa hiyo yani ni peace tu. Sasa hivi mimi naweza nikafanya kitu na mtu kutoka group jingine, umeona bwana, naweza nikafanya nini.
Umeshakuwepo kwenye crew ngapi mpaka sasa hivi?
Nimekuwa kwenye crew nyingi sana, hata kwa sababu nimesahau.
Nyingi sana. Ni tatizo lipi, matatizo yapi ambayo yamekuwa common?
E. Hey.
Yani unakutana kwenye kila crew hilo tatizo lazima litakuwepo.
Matatizo kwenye crew la kwanza kwa sababu kila mtu ana tabia yake. Unajua kiasi kwamba pia labda kuna kikundi ambalo niliwahi kucheza kwa kuna labda msimamizi, unaweza mkajikuta mmeenda kwenye show, imepatikana labda ile michele nini, kiongozi anasema mimi nazidi kwa sababu mimi ndo natunga staili.
Mtunzi huyo. True, hiyo nishalisikia complaint sana.
Kwenye mwanamuziki nightmare yake ni kwamba sauti ikikauka anashindwa. Hivi kwa dansa inakuwaje? Ni akinenepa, ni akishiba sana, vichomi, au inakuwaje? Hebu
Namwongelea Mose Iyobo.
No, hakuna.
mie.
Kuna madansa wanene na wanafanya kama mimi mwembamba, na kuna madansa hata awe anywe maji vipi, naweza nikamaliza ngoma hata tatu bila kupumzika. Ila kitu ambacho kinaweza kikakufanya hadi uka nanili ukavurugana kabisa na usiendelee na show au usiendelee na kile kitu ambacho unaendelea kukifanya kwa muda huo, labda utumie kilevi. Hiyo inapoteza kwa ajili, unajua moves zipo kichwani. Kwa hiyo unapotumia kilevi unakuwa unapoteza kila kitu.
Ushaikuwa kwenye crew ya wasichana tupu?
Sio
Ai, mimi siwezi.
Uwezi wewe.
Ai, siwezi kabisa.
Penda sana wanaume.
Kwa sababu wanawake tukiwa wengi hakuna kitu ambacho kinaendelea. Kwa sababu mimi nitajiona najua, mwenzangu atajiona najua, sisi wanawake sijui tukoje. Kwa hiyo yani mimi napenda kuwasemea wanaume kwa sababu kwanza mimi nakuwa peke yangu, lazima kwanza mimi nitapewa kipaumbele kwamba Lee yupo, tufanye hiki, lakini kwa mwenzangu kwenye crew yangu mimi niko peke yangu.
Kwa hiyo uko mwenyewe peke yako kwenye hii crew wa kike? Tuongeze wanawake.
Kwa hiyo mimi ningetaka kuongezeka.
Hapana, ni Lee peke yake.
Unaruhusiwa, inategemea, lakini
Yaani tayari ndio nikwambie
Mpaka uweze kupiga misamba yote. Mazoezi.
mimi napiga wa kike. Msamba wa kike nimesha pass.
Lee anapiga yote miwili, kwa hiyo naona inabidi uweze kupiga yote miwili ili tuweze
Naingia, afu nakuwa kiongozi, afu nakuwa kama manager, afu nakuwa pia kama sponsor. Hiyo hawezi kukataa.
sasa hapo tutakuwa tuendelei
Group lishakufa mpaka hapo mama yangu.
Hiyo hawezi kukataa. Maana naomba niwaeleze mtakuwa mnafanya mazoezi kwa ratiba yangu.
Kama sponsor, kama manager, kama kila kitu wewe, kama dancer
kama dancer.
Yes, mimi ndo dancer na kiongozi pale.
tena.
Yaani naomba nikueleze mimi kazi yangu ni kusimama tu hivi. Hao wananichezea ti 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 ti. Mimi napuliza na upepo hivi, nywele zinaenda kama kwenye movies, unaelewa? Hayo maswala. Hizi ndoto za mchana hapa.
Guys, design kama tunazidi kupiga story na kujua mengi zaidi kuhusiana na maisha ya kuwa dancer na what they do, how they do it, how they live it. Yeah, design kama tunago short break right now. Tukirudi mjengoni, we're still here. Ni CHEMBA. Naam, ni time ya kudiscuss topic ambayo iko mezani kwa siku leo, na hii ni time ya CHEMBA, ni time ya Chemba. Na topic yetu inasema hivi.
Ile nyimbo gani ambayo huikubali lakini ukisikia unacheza tu una dance yani.
Uipendi yani hata kisirisiri moyoni moyoni tu.
Basi tu yani. Kwako.
Au huwezi kuimba mbele za watu lakini ukiwa mwenyewe unaimba.
Kwa kweli bwana, mziki mimi wowote na upenda isipokuwa tu beat iwe kali.
Yeah, you a dancer, I would understand that.
Nyimbo ya
So any song you hapa.
Mimi nyimbo yoyote nacheza, lakini sasa waga sipendi zile sana zile ziko yani kama mnatakiwa mwe kapo, sizipendagi sana, lakini yote nacheza.
Ah, yale ma twin twin. Lakini ukiwa mwenyewe home unayaimba leo.
Naimba lakini kwenye kucheza sasa ndo tatizo hapo.
Ndio tatizo. Uwezaji kucheza okay, fine hapa.
bwana, mimi napenda raga dance. Raga dance na bongo flava
So ni nyimbo zipi ambazo huzipendi?
ambazo sizipendi. Haya mananiliu haya ma Nigeria, ma Niger sio.
Ah, okay.
Yeah, man, I agree with you.
And you, my friend?
Me nyimbo za Kinigeria.
You pendi? Come on.
Yaani no offense guys. Yaani Nazungumzia kigeneral.
Wizkid, Davido, nani?
Katika miziki ya Nigeria naweza nikapick labda mitano. I can count how many songs nazipenda. Na hata yani nitacheza kwa sababu nazipenda, lakini nikisema kwa ujumla nyimbo za Kinigeria mimi hata hazinikuni kusema kweli.
My
But I will dance in the club, don't get me wrong. I will dance in the club.
phone is full of Nigerian songs.
Huwezi nikuta even on my playlist ya YouTube, huwezi kuta nasikiliza nyimbo ya Kinigeria. I will only dance kwa sababu ni kazi yangu. I will only dance because sitaki kuonekana nimekaa nimerelax nimeboa hivi. Lakini ya Kinigeria mtanisamehe. Hebu imagine I dance singeli, hata si dance nyimbo za kinani za Kinigeria.
So you dancing, eh? You like shaking your tiny scone.
I dance singeli. I love shaking my foot. Yes, I love. So like yeah, singeli is the best excuse ya mimi kudance the way I want. Alafu I think so far nimeicapture mpaka nimeiwezea wezea. Kuna vi moves moves kidogo na viwezea wezea.
Okay.
Yeah. Wewe?
Mzalendo.
Mi nyimbo ambayo rahisi nikiwa mwenyewe naimba, lakini hadharani sipendi kuimba au kucheza.
Not really.
Ni nyimbo mpya ya Nandy na Will, na nani?
Yeah.
Na Willy Paul.
Me too.
Yani sijui mkunaji, sijui imempata Pele.
Yani kile ka haleluya kamekaa hapa.
Kwanza ile wazo tu la Pele na mkunaji, kuna Pele, yani yani lakini ukikaa mwenyewe ndani kaweza kakupita tu ghafla ukashangaa, hey,
It's unaanza kwanza vitu vingi like, nimekosa mistari. Mimi kale haleluya kanitoka kichwani.
leo mkunaji imemkuta Pele.
Haleluya.
You like what? Bro, what are you singing? Na ile aga.
Aga yo yo yo.
I am a Mr. Officer. You know that song?
Nitachaje kujua?
Dudu la yuyu.
Do yo yo. Number one trending.
Kumalizia tu Instagram, watu wakucheki wapi?
Kwenye Instagram mtanipata kwa jina Wakatizo ambayo ni WATEEZO.
Nice, I like that.
Hapa.
Hapa.
Mimi kwa Instagram utanipata kwa jina la Lee, L E L E E underscore Daiza.
True that. Hapa.
Bwana mimi @officialnasescoba.
Nice. So akiwacheki kama ni dili waambie tuko crew. Unajua kuna sio kapokea dili mwenyewe mwenyewe kaacha.
Naombeni mwape namba yangu ya simu kama manager wa kundi.
Sisi tuna sign out, tulikuwa na dancers leo kwa siku ya leo. Crew inaitwaje?
Bwana hamna crew hapa, kila mtu yeah.
Kila individual. Oh, I like that. I like that. So, holla these guys individually peke yake peke yake, but right now, sisi tuna sign out. I go by the name Tibwa 360 on all social networks.
Call me Vanilla Dama on Instagram. Kesho tutakuwa na TID. Do not miss the show ya Friday. It's gonna be dope.
I know, anakuja kutambulisha msanii wake mpya. Oh!